Unavyokuja China, huwa unakuja kufanya shughuli gani?
China nafanya shughuli nyingi sana. Mimi nafanya online business. Online business nadili na watu kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo inategemea watu wanataka nini. Sina shughuli maalum kusema labda mimi ni mfanyabiashara wa simu tu au wa nywele tu, hapana. Mimi nafanya biashara zote ambazo zinapatikana China.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao kwa mfano Tanzania wanakupatia order then unakuja kuchukulia mzigo huku ama?
Yeah, wananipatia oda nikiwa nyumbani na mpaka sasa hivi nikiwa huku na receive order kutoka Tanzania.
Okay. Vipi, ulianza lini hii kazi?
Nilianza miaka 2 iliyopita. Kwanza nilianza kama nywele. Baada ya nywele, in fact sio nywele, nilianza na swimming dress za watoto. Nikaona kuna opportunity, baadaye nilivyokuja huku kuchukua mzigo wa swimming dress, nikaona kuna opportunity pia kuuza nywele. Kwa hiyo nikajaribu tu kuposti siku moja kwenye page yangu katika kupita pita, nilikuwa najinunulia nywele zangu binafsi. Nikaona kumbe nywele China ni bei rahisi. Tanzania unajua watu wanapigwa sana nywele yani. Yeah. Kwa mfano kama nywele hii nilovaa Tanzania watu wanaweza kuuziwa 600,000, 700,000, lakini mimi kwangu ni chini ya 300,000. Umeona? Kwa hiyo nikaona kuna opportunity nyingi zaidi. Nilivyopost watu wakapenda, basi nywele zikawa biashara nzuri na ndio biashara ambayo tuseme naweza nikasema naitegemea for the last 2 years. Kwa hiyo nilivyoona kwamba okay, nywele watu walikubali, kwa nini nisiendelee kufanya na biashara zingine? Nikawa najaribu kupost vitu nikiwa huku, watu wanaitika. Kwa hiyo sasa hivi natuma mashine, natuma ma TV, natuma nguo, viatu, yaani natuma karibu kila kitu. Kwa hiyo na nashukuru kwa kweli.
Okay, unafanya tu, I mean, umesema hapo kwamba unafanya online business, ndio? Na mara I mean, muda mwingi unakuwepo huku lakini I mean, mizigo yako labda unatuma Tanzania. Ni watu gani ambao huwa wanashughulika na hii, I mean huwa wanakupelekea mizigo yako?
Well, inategemea. Kuna baadhi ya mizigo ambao wanatuma kwa ndege, kwa air cargo, kuna kampuni za air cargo, lakini pia kuna mizigo yangu mingi sasa hivi kwa sababu ni mikubwa natuma na meli, natuma kupitia kampuni ya Silent Ocean. Yeah.
Na Silent Ocean umeanza kufanya nao kazi tangu lini?
Nilifanya nao kazi kipindi cha mwanzo kabisa, baadaye nikaacha, lakini nikamiss huduma yao. Kwa hiyo nikarudi tena kwenye kampuni yao. Kwa hiyo sasa hivi natumia Silent Ocean ndio kama official kampuni ambayo natumia kusafirisha mizigo ya wateja wangu. Pia kuna watu huwa wanakuja China, labda wananiambia Faiza, kampuni gani tutumie nzuri, nawaambia Silent Ocean kwa sababu naiamini sana, ni kampuni kubwa, ina wafanyakazi bora, inatoa huduma nzuri. Kwa sababu kwa mfano mimi nikiwa na mizigo mingi, na sio mimi tu, wateja wengi wakiwa na mizigo mingi, inatoa gari bure. Na kuna ile labda umeshinda masokoni siku nzima, ukifika kule pia unapata chakula. Ni kampuni inayojali wateja kwa kweli. Ukiwa na shida labda umeishiwa pesa kidogo, unasubiri zako zije, unaweza kusaidiwa. Kwa hiyo nadhani pia ni vizuri kutumia kampuni ambayo inajulikana, sababu kuna kampuni nyingi ndogo ndogo lakini hazijulikani, hata hujui ofisi zao ziko wapi. Lakini Silent Ocean wana ofisi kubwa pale Dar es Salaam na hapa pia wana ofisi. Kwa hiyo unajua unakuwa more comfortable kwa sababu kule unajua unawapata wapi, huku unajua unawapata wapi, sio unatoa tu mizigo kienyeji, kampuni haijulikani. Unajua hazina insurance, unaweza ukatapeliwa. Kwa hiyo nadhani Silent Ocean ni kampuni ambayo ningewashauri pia watu waitumie, sababu mimi nimeshaitumia na najua huduma yake ina ubora kiasi gani.
Okay, Silent Ocean wanatoa, umesema wanatoa bure huduma ya chakula na gari. Kweli?
Yeah, tena mpaka airport.
Okay.
Unakuja kama ni mgeni. Kuna ile zamani kabisa wakati sisi tunaanza kusafiri, unaweza ukakimbiwa na mtu kwa sababu asijui machimbo yako. Lakini wewe unawapa tu taarifa Silent Ocean kwamba mimi naingia na ndege fulani siku fulani, unawakuta airport. Kila siku airport kuna magari ya Silent Ocean. Yeah.
Na wamefanya hivyo kwa nini? Kwamba kwa sababu labda chakula cha Kitanzania pengine huku wageni inakuwa ni tabu au?
Hapana, wamegundua kwamba wateja mara nyingi ukiwa China unakula mlo, unakumbuka mimi hapa nimekuambia na njaa. Kwa sababu unaamka asubuhi, unakuwa busy na huku sijui nisemeje, sijui ni kwamba siku inakuwa fupi au vipi, unajikuta tu unataka kufanya kazi. Kwa by the time unaenda kule go down siku imeshaisha.
Na kihistoria imekuja Afrika ni kwamba Silent Ocean wamekuwa miongoni mwa watu waliopata bahati kuonyesha maonyesho, I mean, kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye Canton Fair 2019. Wewe kama Mtanzania, hiyo umeionaje au umeitazamaje yani?
Kwanza imetupa heshima wa Tanzania. Nimeona interview yako na Salah, bendera ya Tanzania iko pale, iko China. Umenielewa? Hicho ni kitu kikubwa sana. Pia imewapa ajira wa Tanzania. Umeona? Na pia imewarahisishia Watanzania kupata huduma kwao, kwa sababu zamani hujui yani mzigo utatumaje, tunanunua kilo za ndege airport, alafu unakuta unazungusha tu biashara mwaka, miaka miwili biashara upati, kwa sababu kwa ndege ni bei juu, kwa meli ni bei rahisi. Kwa hiyo imesaidia Watanzania pia. Salah ni boss mtoto. I mean, ni boss lakini ni mtoto. Kwa hiyo ni inspiration pia kwa vijana kwamba vijana wanaweza kufanya kitu kikubwa kama anachokifanya yeye, akaajiri na vijana wenzie. Kwa hiyo ni heshima, ni kitu kikubwa kizuri.